Hongera sana, umependeza sana Luludiva.
Asante sana.
Okay, kwanza hii nguo umeshonwa na nani? Kwanza umependeza sana.
JM Collection.
Okay.
Yeah.
Okay, Luludiva, siku ya leo ya kuzindua duka lako, kwanza idea ilianza wapi mpaka siku ya leo unazindua duka lako?
Idea, mimi ninalo duka, nilikuwa nalo Mbezi, naitwa Naidi Fashion, na mtu yote mwenye maswali kuhusiana na jina la Naidi Fashion, Naidi ni Mwanaidi, mamangu mzazi anaitwa Mwanaidi ambaye ni marehemu, ambapo inshallah Mungu akinijalia kupata mtoto wa kike ataitwa Naidi.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo na sikutaka kuhusisha brand yangu, yani Lulu kama Lulu, kuingiza kwenye upande wangu wa biashara. Kwa nitamani jina la biashara zangu liwe ni jina tofauti na jina langu la mziki. Kwa hiyo ndio maana nikaita biashara yangu hivi. Kwa hiyo sio biashara ambayo nimekuwa ambassador au nimekuwa influencer, ni biashara yangu mimi na sijaianza leo. Kwa wanaonifahamu wanajua duka langu ambalo nilikuwa nalo Mbezi hapa.
Okay, umesema kwamba mwanzoni lilikuwa Mbezi na sasa hivi limehamia hapa. Labda kwa nini umeamua kulitoa kule kulileta Sinza?
Ni ukuaji pia, kwa sababu ukiangalia la Mbezi na la hapa ni una utofauti mkubwa sana. Nguo utakazo, nadhani tutaingia ndani, mtajionea, mtaona tofauti ya Mbezi na hapa. Lakini pia huku mkusanyiko wa watu ni mwingi, ni mkubwa, mwitikio wa biashara ni mkubwa na ushindani pia ni mkubwa. Kwa hiyo unapokuwa katika biashara na ushindani, ni inakuwa rahisi pia kufanya biashara. Yeah.
Lulu, hili ni jambo muhimu sana na kubwa sana kwako.
Yeah. Kweli.
Tulitarajia kuwaona wasanii wengi wenzako wakija kushow love kwa sababu mmeenda hadi kwenye msiba wa mbwa.
Yeah.
Sasa watu walitarajia leo kwenye hili jambo kubwa wangeonekana wasanii wengi, mbona wapo kama tulivyotarajia?
Yeah. Bado muda ni mwingi na bado watu wanaendelea kuja, na by the way hii event yetu inaenda mpaka muda ambao ni late. Kwa hiyo watu wasanii wengi na kuna marafiki zangu wengi wanakuja, wakina Kajala wako njiani, kina Paula, kina Nandy, kina Fahima, wote wako njiani. Ni mimi tu nimewahi kufika kwa sababu ni lazima mimi ndo niwapokee, kwa sababu jambo ni la kwangu. Siwezi kukaa eti niingie kama vile najibrand. Sasa mimi ndo nataka nije nipokelewe. Mimi ni mwenye muhusika, kwa hiyo lazima niwaite, niwakaribishe, niwakarimu, niwaonyeshe mazingira, niwaelekeze ambavyo hamvifahamu wakati tunasubiri wenzetu wafike. Na hata ikitokea hakuna mtu ambaye amefika, midhali nyinyi mmefika na kuna watu wachache wamefika, ni jambo zuri na ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, ubora wa
Okay, pia Luludiva, kuna clip ambayo ilikuwa
mavazi ambao unapatikana dukani kwako ni una utofauti gani na mavazi ambayo tunayazoea kwenye duka za mabinti wengine?
Asante, swali zuri sana. Ubora wa mavazi, naweza nikasema kwamba mimi nina utofauti mkubwa kwa sababu kwanza kuanzia choices. Mimi kwanza ukiniangalia kwa watu wengi wanajua mimi najua kuvaa na sijisifii, huo ni ukweli. Najua sana kuvaa, najua mpaka nakera na ninaelewa, afu najua, yani ni kwamba naelewa. Kwa hiyo kumvalisha mtu sio kitu ambacho kinanishinda. Hilo la kwanza. Pili, niko kwenye fashion muda mrefu sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kujua hiki kizuri, hiki kibaya, na ninapenda fashion, kwa hiyo ni rahisi hata kumvalisha mtu na kumdesign. Lakini pia ni biashara ambayo mimi napenda kuifanya ikiwa katika ubora. Kwa hiyo bidhaa zangu ndani nilizohakikisha, ninamlenga kila mtu. Namlenga mtu wa juu, mtu wa kati na mtu wa chini.
Okay, Luludiva,
Na ndio maana pale kuna nguo za shilingi 15,000, 20,000 na kuna nguo hadi ya 600,000 na 50,000 hadi milioni.
Nini washusha chini? Nini washusha chini mic kidogo?
kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa sana mtandaoni baada ya kule Mbezi, nahisi kwamba ile clip ilikuwa inasema kwamba wewe ulishindwa kulipa kodi.
Yeah. Nyinyi nani hamjui mambo ya AI? AI ile. AI.
Ah, Lulu hiyo.
AI ile.
Juma alilikazia sana lilo swala.
Kwa hiyo clip ilikuwa sio ya kweli.
Akasemaje?
Alikuwa anasema kumekucha huku.
Hapa ni wapi?
Hapa tumuulize yeye Juma hapo.
Ni kweli ulikuwa haudaiwi nani kodi?
Hapa ni wapi? Jamani ndugu zangu waandishi wa habari, twendeni tukaongee.
Okay, Lulu, kwanza hongera sana.
Twendeni tukaone.
Swali langu la mwisho kwako.
Twendeni tukaone afu tuongee tena.
Gabi anaomba.
Anaingia sasa Luludiva Bendi.